Na idara ya DCI inaomboleza kifo cha mtaalamu wake wa sanaa ya maandishi Boniface Muganda aliyegongwa na gari usiku wa kuamkia leo kwenye barabara ya pembezoni ya kupitia eneo la kaskazini ya jiji la Nairobi. Muganda alikuwa akihudumu katika kitengo cha mawasiliano na masuala ya umma. Alikuwa akielekea nyumbani kwa pikipiki yake wakati alipogongwa na gari. Idara ya DCI imesema inachunguza kisa hicho.
Kupitia mtandao wake wa Twitter, idara ya upelelezi wa jinai imethibitisha kifo cha mtaalamu wake wa sanaa ya maandishi aliyeaga dunia kwa ghafla baada ya kugongwa na gari alipokuwa akielekea nyumbani kwa pikipiki yake. Kulingana na watu waliompeleka afisa huyo katika hospitali ya chuo kikuu cha Kenyatta baada ya ajali hiyo ya saa 3 usiku, Muganda alikata roho kwenye lango la hospitali hiyo. Habari za kifo chake zilienea haraka katika idara ya DCI. Muganda ametajwa kuwa afisa mwenye bidii aliyetekeleza majukumu yake ipasavyo na kuhusiana vyema na maafisa wenzake. Idara ya DCI kwenye mtandao wake rasmi wa Twitter imesema mwenda zake ambaye alikuwa akihudumu katika kitengo cha mawasiliano na masuala ya umma alikuwa afisa mwenye kipaji ambaye ustadi wake katika upigaji picha za kawaida na zile za video pamoja na sanaa ya maandishi ulimwezesha kupatiwa jukumu la kusimamia shughuli za ubunifu wa sanaa ya maandishi katika kitengo cha mawasiliano cha idara ya DCI. Miongoni mwa majukumu mengine aliyotekeleza Muganda ni pamoja na wakati wa sherehe za Alhamisi iliyopita za sikukuu ya Mashujaa katika bustani ya Uhuru Gardens katika kaunti ya Nairobi. Idara ya DCI imesema uchunguzi kuhusiana na ajali hiyo umeanzishwa tayari, huku ikitoa wito kwa waendeshaji magari kuwajali watumizi wengine wa barabara. Yusuf Fara, Darubini Wikendi.